Habari gani madeveloper? Tunaendelea na darasa lako ulipendalo kabisa. Kumbuka hii ni Swahili Web Development Course for Beginners ambayo inaletwa kwako na mimi instructor wako Msamiati. Wiki iliyopita tangu darasa la mwisho, tangu video ya mwisho niliyotoa, nimekuwa nimepata shida kidogo jinsi ya kuunganisha idea kutoka maelekezo ya darasa lile na kile ambacho nilitarajia kufundisha safari inayofuata, yani katika video hii. Lakini inshallah naona nitajitahidi basi niondoe mkanganyiko huu na wewe niweze kuelekeza vizuri kabisa ukanielewa. Pale tulipoishia mara ya mwisho tulikuwa tayari, angalia browser, tulikuwa tayari tumeweza kudhibiti uwasilishaji wa mafaili kwa mtumiaji wa website yetu, na tuliweza kufanikisha hilo kwa kutumia faili maalum ambalo mtumiaji wetu anapofungua website moja kwa moja atafunguliwa faili hilo na ataanza kupata taarifa effectively mara tu baada ya kufungua website yetu kwenye web browser yake. Tofauti na awali ambapo yalikuwa yanafunguka mafaili yote alafu mtumiaji anaanza sasa kufungua faili analolihitaji, kitu ambacho kimsingi kilikuwa ni tatizo. Na katika website za karne ya 21 mambo hayako hivyo, maisha yamerahisishwa kabisa. Sasa unaweza ukaona tu hapa kwa kurudi nyuma haraka, unaweza ukaona website yetu jinsi ambavyo inafunguka. Hili ambalo limefunguka hapa, hii ni website yetu imefunguka, na hili ambalo limefunguka hapa ni faili ambalo lipo kwenye website yetu. Faili hili hapa ambalo tumeliita ni faili maalum. Sasa kitendo cha kufunguka faili maalum kimefanya mafaili mengine yasionekane kwa mtumiaji. Kinachofuata sasa ni kuangalia ni utaratibu gani ambao tutautumia kuwasilisha taarifa zilizobaki kwenye website katika mpangilio mzuri na wa kuvutia, ili tuweze kupata huu muonekano na mpangilio. Katika web development, ambacho wewe developer unafanya ni kuielekeza browser jinsi gani ambavyo unataka taarifa zako zionekane na zionekane katika ziwe na muonekano upi na mpangilio upi. Hii unakuwa unaamua wakati unaandaa mafaili yako. Mfano mzuri tumeandika hapa, mimi ni faili maalum ninalodhibiti mafaili yote ndani ya website. Kinachotokea ni kwamba web browser ikishafungua hii address na kuchukua ili faili, inasoma ili faili maalum na kuwasilisha kile ambacho kiko ndani ya faili maalum. Sasa katika kuhakikisha tunapata muonekano mzuri na mpangilio ulio bora wa taarifa zilizobaki kwenye website mbele ya faili hili. Katika ulimwengu wa teknolojia za website kuna lugha ambayo wewe developer utaitumia kuwasiliana na web browser. Hiyo lugha itakuwezesha wewe kuiambia web browser kwamba unataka mafaili yako yawe katika muonekano gani, yawe katika mpangilio gani, taarifa zako unataka zionekanaje kwa ujumla. Browser itakachokifanya ni kusoma ile lugha na kufanya kile ambacho wewe unataka ifanye, kisha inawasilisha kwa mtumiaji. Hiyo lugha ndio lugha maarufu ndio lugha maarufu kabisa ambayo kama ushai kuisikia inajulikana kama HTML. Hiyo HTML nasisitiza sana, ni lugha ya mawasiliano kati yako wewe developer na web browser. Unatumia hiyo HTML kuiambia web browser kwamba unataka taarifa fulani iwe na muonekano gani na mpangilio gani. Very simple, very simple. Na HTML ni lugha kama una, yani Maybe tungesema hapa baada ya kutumia HTML tukasema ni Kichina au tukasema ni Kijerumani, lakini tofauti yake tu ya HTML na hizi lugha zingine, hii ni lugha nyepesi kabisa kuifahamu. Ni lugha ambayo ukishika kanuni chache tu basi moja kwa moja unakuwa na utaalamu wa ajabu kabisa wa kuzungumza na web browser. Utaalamu huu au lugha hii ipo kwa ajili yako wewe na web browser pekee. Namaanisha kwamba mtumiaji hana sababu ya kujua chochote ambacho wewe umekifanya au umezungumza na web browser. Okay. Sasa naamini haya ni maelekezo mepesi kabisa ambayo yanaweza kueleweka kwa urahisi namna hiyo. Labda kwa kuongezea phone, nataka kujua jinsi ya kushut down this. Okay. Labda sasa tunachoweza kujaribu ni kuangalia kwa mfano kadogo. Hii video nitaifanya fupi ili niweze kuorganize vizuri zaidi concept ambayo nitaka uipate. Kwa hiyo tuangalie hiyo HTML ni lugha ambayo inaonekana katika mtindo gani. Kingine tu ambacho nataka uzingatie hapa ni kwamba hiyo HTML ni standard. Tuseme nini standard kwa Kiswahili? Tuseme ni mtindo wa maandishi ambao umewekwa katika tuseme katika vigezo maalum. Ni maandishi ambayo yamewekwa katika standard maalum kwa ajili ya kufanya hayo mawasiliano, na hiyo standard ndio ambayo wameita HTML. Tufungue faili maalum. Katika faili maalum mimi hili ndio faili yetu ambalo limetengenezwa kwa Notepad, ambalo ndio hili ambalo linafunguka hapa. Mimi ni faili maalum, ninadhibiti mafaili yote kwenye website. Kwa hiyo tujaribu kuangalia mfano mdogo kabisa wa hii HTML, mfano wake ukoje. Tuseme labda mimi ni faili maalum, ninadhibiti mafaili yote ndani ya website. Tuchukulie katika mistari hii miwili, mimi developer sasa nikaamua kwamba mstari huu wa chini nataka uwe na ni mstari wenye ujazo. Sasa nitakachokifanya hapa kwa kutumia HTML, nitaitakiwa kutumia nitatakiwa kutumia hii lugha, vineno vidogo kabisa nitaongezea kwa ajili ya kuiambia sasa browser kwamba neno hili la chini ambalo limeandikwa na dhibiti mafaili yote ndani ya website liweze kuwa na ujazo. Kwa hiyo nitaweka B, ambayo hiyo B katika ulimwengu, katika lugha ya HTML inamaanisha bold. Nitapiga mwisho huku nitaweka B stroke. Hii ni stroke Nitaweka stroke alafu itafuatiwa na bold, inaitwa backslash. Yeah, itakuwa ni stroke hiyo. Nitaweka tena B. Baada ya hapa, kwa kuwa nimetumia kodi za HTML ndani yake, kwa kuwa nimetumia lugha ya HTML ndani yake, basi nitalazimika kulisave hili faili kama faili la HTML ili browser itakapofungua ijue kwamba sasa nasoma faili ambalo lina content za HTML. Kwa hiyo hapa tutapata mfumo tofauti. Ili faili ambalo tumesave hapa, faili maalum, ili ni faili la ni text document, na sasa hivi kwenye hii text document tumechanganya na HTML na lugha ya HTML. Sasa ili browser iweze kujua kwamba humu ndani kuna HTML, ianze kutafuta maelekezo hayo ya HTML, ni sawasawa labda na umemwandikia mtu barua, labda ni Mswahili, alafu katika hiyo barua ya Kiswahili ukawa umeamua kuweka na maneno ya Kichina ili umrahisishie huyo mtu kuchukua kamusi sasa ya Kichina ili aweze kupata tafsiri nzuri ya kile ambacho umekiandika mle ndani. Ni lazima kule juu ukamwandikia kabisa kwamba barua yangu hii nimeandika kwa lugha ya Kiswahili lakini ndani yake nimechanganya na Kichina. Ukimwandikia hivyo, maana yake ni kwamba atakapochukua barua yako tu kabla hajaifungua atatafuta kamusi ambayo itamsaidia kuanza kutambua kwamba nini, ujumbe gani ulikuwa umeuweka ndani ya ile barua. Ndio hichi ambacho tunakifanyia hapa. Kwa hiyo ili tuirahisie browser iweze kufahamu kwamba sasa itasoma lugha, itasoma taarifa ambazo zipo kwenye faili na itasoma taarifa ambazo ziko kwenye faili pamoja na lugha ambayo itaisaidia browser kujua mpangilio na muonekano wa taarifa hizo. Basi ili faili inabidi tulisave katika mfumo wa HTML. Hakuna kitu kipya hapa, ni kusave kawaida tu. Utabonyeza faili, utakuja kwenye save as, ni save as au save as. Utaweka Kiswahili hapa. Kiswahili lugha tamu kabisa. Haya. Sasa hapa mwanzo tulikuwa tumeandika faili, unaona hapa faili maalum .text. Faili hili hapa, faili maalum .text, lakini sasa hivi tutaweka .html. Ukiweka .html, ni vema hapo ukabadilisha ukaweka all files. Ya, utaweka all files .html alafu utasave. Ukisha save, tunaweza sasa tukafunga. Ukifunga, ukija kuangalia kwenye website yako utakuwa na faili maalum ambalo ni HTML, alafu utakuwa na faili maalum ambalo ni .text. Kitakachofuata, hii .text tunaweza tukaliondoa sababu halitakuwa na kazi tena. Kwa hiyo tutakuwa na faili maalum .html. Baada ya hapo utaweza kugundua kitu kimoja kwamba baada ya kuweka faili tumeliweka na extension ya tumeweka file type kwamba ni HTML, moja kwa moja ili faili limechukua kapicha ka browser, ka symbol fulani ka browser, ka alama fulani ka browser, ambako ni ka browser ya Mozilla kama unavyoona hapa. Na hii itachukua picha ya browser yote ambayo unaitumia kama browser rasmi kwenye kompyuta yako. Ninapozungumzia browser rasmi, nazungumzia default browser. Kwa hiyo kama unatumia Opera hapa, hiki picha kitakuwa cha Opera. Kama unatumia Internet Explorer, kama hujaweka browser yote kuwa default, basi automatic kwenye Windows inakuja Internet Explorer, isikushangaze. Kwa hiyo symbol yote itakayotokea hapa, ikiwa ni ya browser yoyote, basi tujue kwamba tayari hilo faili limekuwa ni HTML document, na inakuwa hivyo kwa sababu ndani yake kunakuwa na mkusanyiko wa lugha wa maelekezo mbalimbali ambayo yanakuwa yameandikwa na wewe developer kwa kutumia lugha ya HTML. Twende tukaangalie nini sasa kitatokea. Tulifresh faili ili faili maalum sasa sio .text tena. Kwa tutaondoa .text, tutaandika .html. Kwa hiyo ukiandika .html hapo, utapiga enter. Utapiga enter. Naam. Unaweza sasa ukagundua kitu kimoja kwamba mimi ni faili maalum, alafu baada ya kumaliza kuandika mimi ni faili maalum, hebu jaribu kuangalia vizuri sasa. Tufungue ile faili maalum, shida. Oh, ho, ho, ho. Okay, nitakuchanganya hapa. Tufanye hivi. Nataka kufungua ile faili maalum kwenye text editor tena. Hapa ili faili ilishakuwa automatic faili, aina ya faili ambayo inafungukia moja kwa moja kwenye browser, kwa sababu HTML anayeweza kusoma HTML kwenye kompyuta yako, anayeweza kusoma HTML kwenye kompyuta yako ni browser. Kwa hiyo automatic ukifungua itafungukia kwenye browser. Sasa kama kwa sababu nataka kuendelea kuiandika na siwezi kuandikia kwenye browser, inabidi nitumie notepad. Njia rahisi nita drag tu ile faili, nitakuja nitaliachia hapa.
Sasa naweza kuendelea kuedit. Kinachofanyika hapa, nataka uelewe oh, come on. Nataka uelewe vizuri kabisa. Kinachofanyika hapa, hii ni browser Mozilla, alafu hii huku ni text editor notepad. Kwa hiyo utagundua kwamba mimi ni faili maalum, browser imesoma mimi ni faili maalum na kurepresent na kuiwasilisha kwa mtumiaji kama ilivyo. Lakini ilivyofika kuanzia hapa ikagundua kwamba kuna maelekezo yaliyoandikwa kwa HTML ambayo yanaielekeza kwamba kuanzia hapa mpaka yani ndani humu mote, hiki chote ambacho kinaonekana ndani mpaka hapa mwisho, basi hiki cha katikati kiweke katika ujazo. Basi HTML inachofanya inachukua haya maelekezo na kufanya kile ambacho imeelekezwa. Kwa hiyo kama imesema ujazo itaweka ujazo, kama imeonyesha ni weka mstari itaweka mstari. Mfano mdogo, nadhani ngoja nijaribu, sina uhakika, sikupanga kufundisha hiki. Ukisema ukifuta hii ukaweka u, I think inamaanisha underline, sina uhakika. Hebu kwanza save, alafu refresh. Yeah. Kwa hiyo HTML itafanya exactly kile ambacho inaelekezwa. Ukisema bold huku ili bold. Sasa hivi tumesema underline, moja kwa moja ime underline. Unaweza ukasema tena ukaangalia kitu kimoja hapa kinaitwa italic, ambacho ni maandishi yanakuwa katika mfumo fulani wa kulala. I save, sasa save ili uone effect. Save. Ukisha save utakuja huku uta refresh, utaona maandishi haya yanabadilika, yanalala. Sijui kama unapata concept. Wewe developer unafanya maelekezo huku, lakini browser ikifika inasoma yale maelekezo na haidisplay haya maelekezo kwa sababu hayana kazi yoyote kwa mtumiaji, ni siri yako wewe na yenyewe browser. Kwa hiyo inachokifanya inasoma haya maelekezo na kufanya kile ambacho unakuwa umeelekeza, na exactly itafanya kile ambacho umeelekeza, haitafanya tofauti. Maana yangu ni kwamba hata kama utakuja hapa mbele utaongeza ninadhibiti mafaili yote ndani ya website, karibu kunitembelea, ukawa umeongeza hivi, haitakuja kufanya hizo effect huku wala huku, basi itafanya hizo effect hapa hapa ndani. Ukafuta i, ukarudisha let's say ile b, ukarudisha b, save, control na bonyeza control na s kusave. Haya, baada ya kusave njoo huku refresh, bonyeza F5 au bonyeza hii alama hapa. Umeona? Kwa hiyo itaandika mstari wa kwanza, lakini ikifika katikati ikikuta maelekezo tu itafanya kile ambacho umeelekeza, alafu itamalizia teksti kama kawaida. Hii lugha ambayo inafanya huu utaalamu, ambayo inafanya haya mambo, inaitwa HTML. Na katika sehemu kubwa kabisa ya darasa letu la kozi hii tutaenda kujifunza vizuri kabisa jinsi gani tunaweza tukaitumia hii lugha kufanya maajabu. Ni lugha ambayo imetumika kwenye website zote ambazo unaziona kwenye mitandao, na kuifahamu lugha hii basi kuna kujengea asilimia zote za wewe kuwa a professional web developer. Na ni lugha nyepesi kabisa ambayo tutaijifunza kwa takriban madarasa mawili matatu tu. Kikubwa kwenye lugha hii ni ubunifu, na sio lugha, yani usichukulie kwamba ni lugha ngumu kujifunza kama unavyoona Kichina au Kijerumani au lugha yote mpya. Hii ni lugha nyepesi kabisa ambayo madeveloper anaitumia kwa ajili ya kuwasiliana na web browser, kuhakikisha taarifa ambazo zina display, taarifa ambazo zinaonekana kwenye website zao zinaonekana katika muonekano mzuri na mpangilio nadhifu. Naomba niishie hapa kwenye kozi hii, kwenye darasa hili mpaka wiki ijayo. No, nitakuwa natoa video sasa hivi, Nitajitahidi kwa wiki nitoe video 2 kwa sababu naona na shughuli za kazi zinakuwa zinanibana sana. Kwa hiyo nitajitahidi at least nitoe video 2 au 3 kwa wiki. Niseme tu mpaka kwenye darasa lijalo na kutakia mapumziko mema. Asante. Kumbuka tu kusubscribe kwenye hii channel na kubonyeza like, download video, shirikisha watu wengine, wape taarifa kwamba kuna darasa la bure kabisa ambalo mtu unapata elimu nzuri itakayokuwezesha kuingia kwenye taaluma mpya. Huwezi ukajua nini unaweza ukafanya, maybe mtandao mkubwa kabisa wa Facebook wa pili duniani unaweza ukatengenezwa kwa kutumia mikono yako kwa elimu ndogo tu ambayo unaweza kuipata hapa. Kikubwa ni ubunifu na sio elimu na sio ujuzi huu ambao unaupata hapa. Shukran sana, karibu sana.